Mimi ni Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula, ni mkuu wa kanisa la Moravian la Uamsho Tanzania na Afrika Mashariki, lakini pia ni mwenyekiti mwenza wa makanisa ya Moravian ya Uamsho duniani. Kabla ya uchaguzi huu mkuu, wakati wa awamu ya nne, ilianza zoezi au mchakato wa katiba mpya kwa tume iliyokuwa imejulikana kwamba tume ya Warioba, na alifikia mahali pazuri na tukafanya na mkutano maalum wa katiba na pesa nyingi zikawa zimetumika na tulifikia mahali pazuri, lakini ni kwa bahati mbaya kwamba lile zoezi likawa linakaribia kuingia kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo kwa sababu moja ama nyingine, watawala au pengine sijui na wanasiasa, inawezekana ikakosa nguvu ya kuisukuma ile jambo. Pengine walikimbilia zaidi kuingia kwenye uchaguzi mkuu kuliko wangeweza kuahirisha kwamba tusogeze mbele uchaguzi mkuu ili tumalize swala la katiba mpya. Lakini sasa ikatokea kwamba tukafanya uchaguzi mkuu na katiba ya zamani, na katika kipaumbele kilichofuata pengine rais aliyeingia madarakani akaona yeye ana vipaumbele vingine, sio swala la katiba mpya. Sasa ndio changamoto ambayo tulio nayo. Kwa hiyo kwa sasa hatuwezi kuingia katika tena kutafuta swala la katiba mpya ndani ya mwaka uliobaki, kwa sababu mwaka kesho ni uchaguzi. Lakini uhitaji wa katiba mpya bado upo, na tutakuwa wajinga sana kutumia pesa nyingi sana alafu tukaitupa ile katiba, utakuwa ni ubadhirifu wa hali ya juu. Uhitaji wa katiba mpya bado upo, lakini pia tuangalie uhalisia kwamba hatuwezi tukapata katiba mpya ndani ya kipindi hiki cha miezi 10 iliyobaki au 11 iliyobaki ya uchaguzi. Nini mtizamo wangu mimi? Maoni yangu ni kwamba, na hii nimetoa tayari ushauri mara kadhaa, ni kwamba tunaweza tukapeleka mswada mabadiliko ya baadhi ya vipengele vya katiba katika bunge lijalo, ili vile vipengele vinavyolalamikiwa ambavyo vingekuwa katika katiba mpya ndivyo vibadilishwe, vijadiliwe, vibadilishwe, alafu tutaingia katika uchaguzi mkuu katika katiba tulio nayo, lakini tukiwa na vipengele vilivyobadilishwa vya katiba, na inawezekana. Hasa kwa mfano, kitu kilicholalamikiwa sana ni tume huru ya uchaguzi. Sasa hiyo tume huru ya uchaguzi na vipengele vyote vinavyohusiana na tume huru ya uchaguzi vinaweza vikajadiliwa, na kukiwa na nia ya dhati itakuwa ni nzuri na italeta afya zaidi. Lakini kwa wanasiasa na watawala, nikisema wanasiasa maana yake wa vyama vyote na watawala, maana ndio ambao wako mstari wa mbele, lakini na sisi viongozi wa dini na taasisi zote na Watanzania kwa ujumla, tukifanya hayo mambo tunajenga msingi kwa ajili ya kizazi kinachofuata, sio kwa ajili yetu sisi ambao tutakuwepo miaka 5 ijayo au miaka 2 ijayo. Kwa hiyo hili jambo litakuwa ni jambo jema kabisa. Ndio mtizamo wangu mimi kwa katiba. Sasa baada ya kupata kubadilisha katiba, yani vipengele vya katiba, kupata tume huru ya uchaguzi ndani ya katiba ya zamani, basi serikali itakayoingia madarakani ndiyo ianzie pale pale na mchakato wa katiba mpya. Na hilo mimi ningelipenda sana, na nafikiri vyama vya siasa, chama ambacho kiwatendee haki watu kiweke kwenye nini yake, kwenye ilani yake. Vyama vituambie kwamba tuna sisi ilani yetu tunaingia hapa tukiwa tunataka kubadilisha tuwe na katiba mpya. Kwa hiyo kuwepo na mbinyo wa namna hiyo kwamba katika ilani zao vyama vya siasa viweze kuwa na kipengele cha kuona kwamba katiba mpya ni kipaumbele. Na ili tufike msalama mahali hapo, mawazo ya ushauri wangu ni kwamba tusilaumu nyuma, kwa sababu tukilaumu nyuma hatutafika. Tuseme kule nyuma tulikosea wote, nyuma tulizembea wote, lakini kuanzia sasa tuanze mwanzo na kuelekea pale. Na sasa hiyo inaenda sambamba na malalamiko ya masuala ya vyama vya siasa kwamba hakuna mikutano ya hadhara, vyama vya upinzani vimekatazwa kufanya mikutano ya hadhara, Na kwa watu wengine wakiliangalia hilo wanaona kwamba demokrasia ya Tanzania haipo. Na bahati mbaya sana demokrasia ina mambo yake mapana mengi, lakini bahati mbaya sana mambo makubwa yasipoonekana, basi hata kama ukifanya mambo mazuri namna gani yanaweza yakafunika jambo hilo. Mimi nasema ni bahati mbaya kwamba mikutano ya vyama vya siasa haijaruhusiwa, lakini tusiongee yaliyopita. Tunapoanza mwaka huu, mwaka 2020, na ni mwaka wa uchaguzi, mimi nitoe ushauri kwa watawala na wanaohusika kwamba hebu waruhusu mikutano ya vyama vya siasa na watu waweze kueleza mambo yao kwa mujibu wa katiba jinsi ilivyo. Kama kutakuwa na namna yoyote ya uvunjifu wa amani, basi sheria zilizopo zichukue mkondo wake. Lakini kwa kuto kuruhusu mikutano ya vyama vya siasa, si tu kwamba tunawanyima haki wale ambao wangependa kutoa sera zao, lakini tunawanyima haki pia na Watanzania ambao pia wangependa kusikiliza yale mambo. Lakini pia tunajinyima haki na sisi ambao tunafikiri kwamba tunafanya vizuri, kwa sababu kwa namna hiyo ile hali ya kushutumiwa mara kwa mara sio nzuri, kwa inakujengea wingu hata ambalo sio vizuri. Kwa hiyo ni mtizamo wangu huo, na ninaamini na kwamba mwaka utakapoanza basi kusiwe na zuio la namna hiyo la mikutano ya hadhara.